Praise the Lord. Hallelujah. Hebu tuangalie kitabu cha Jeremiah 6 verse 16. A book of Jeremiah. Catherine, tusomee chapter 6 and verse 16.
Nitasoma
Somee.
Yeremia mlango wa 6 mstari wa 16.
Ehe.
Bwana asema hivi: simameni katika njia kuu,
Bwana asema hivi: simameni katika njia kuu,
mkaone, mkaulize habari ya mapito
mkaone, mkaulize habari ya mapito
ya zamani.
ya zamani,
Iwapi njia iliyo njema?
ni iwapi njia iliyo njema,
Mkaende katika njia hiyo,
mkaende katika njia hiyo,
nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
nanyi mtajipatia raha.
Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Praise the Lord.
Amen.
Huyu ni Mungu anaongea na wana wa Israeli. Bwana asema hivi: simameni katikati ya njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, i wapi njia iliyo njema, mkaendee katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Angalia wanadamu vile walivyo sugu. Ni vigumu sana kurejesha mwanadamu, kumtoa kwa kitu ambacho alichozoea. Bwana asifiwe sana. Kumtoa kwa ile mapito ambayo alikuwa amezoea kupitia, kumrekebisha rudi awe sawa na Mungu ni kazi kubwa sana. In fact, kama kuna kazi ambayo sisi kama kanisa tunafanya ni kazi ya kurejesha watu kwa Mungu. Utamwambia mtu kweli, lakini hiyo kweli hataki. Na hiyo kweli ndio Yesu akasema ya kwamba mtajua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. It is only the truth that sets free, nothing else. Wakati ambapo tutakubali habari hii njema, wakati ambapo tutakubali neno la Mungu vile ilivyo, praise the Lord, hapo ndipo maisha yetu itasaidishwa, maisha yetu itaenda sawa na Mungu na hakutakuwa na matatizo na Mungu tena kama. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni nini kinahitajika ama tabia ya watoto wako vipi? Bwana asifiwe sana. Ni nani anajua tabia ya watoto? Tabia ya watoto katika uandishi wangu, tabia mojawapo wa watoto, children like to ask questions. They normally like to ask questions. They always ask questions. Watoto kila mara wanapenda kuuliza nini? Na wanaweza kukuuliza wewe swali ambaye hata labda wewe hauna jibu. Bwana asifiwe sana. Niko na Elishama nyumbani. Siku moja akaniuliza, sasa baba, yaani mtoto mdogo anakuuliza bonge la swali ambaye ukifanya mchezo hautakuwa na jibu lake. Inasemekana Kain alimuua Abel. Kain alimuua, na baada ya kumuua Biblia inasema ya kwamba Kaini akaoa. Alipata wapi mke?
Maana hiyo ndio kisasa maji Mungu alianza nayo. Ni nani ana jibu lake? Unataka kuniambia kulikuwa kuna wanadamu wengine? Wanasayansi wanaweza sema hivyo. Bwana asifiwe sana. Hiyo swali ikanitatiza kiwango, lakini nikapata jibu. Nikamwambia watu wa zamani walikuwa wanakaa miaka nyingi sana ndipo mtu aoe. Sasa kama amekaa miaka nyingi, si kizazi kingine itakuwa imezaliwa, si atapata mke? Wewe ungejibu namna gani? Picha, unaweza ulizwa hii swali shuleni siku moja, lakini nitawapatia jibu. Hakuna jibu lingine unaweza pata isipokuwa hao watu walikuwa wanakaa miaka nyingi sana ndio mtu akuje kufanya nini? Kuoa. Lakini ukifanya mchezo utaenda utakosea. Bwana asifiwe sana. Ukisema kulikuwa kuna wanadamu wengine, walikuwa wapi? Walikuwa wametoka wapi? Na ni wanani? Walitokana na nani? Maana Mungu alianza na Adam na Praise the Lord. Bwana asifiwe. Wanauliza maswali ili wawe updated. Ni kweli ama si kweli? Amen. Wanataka watoto kila wakati wanapouliza maswali wanataka kuwa updated, wanataka kujua hii ni nini na hii ndio sawa ama hii si sawa. Bwana asifiwe sana. Na watoto wako hivyo. Ndio Yesu akasema ya kwamba lazima tuwe kama watoto. Saa zingine pia tuulize maswali. Amen. For us to be updated. Kuna vitu ambaye hatuwezi kujua kila kitu. Bwana asifiwe sana. Amen. Na wakati mwingine tunafanya makosa, badala ya kuuliza swali tunaenda tu kufanya jambo. Na hapo ndio tunakosea. Hallelujah. Children. Watoto ni wazuri sana. Number 2, children don't hold grudges. They don't hold grudges. Ndio ujue ya kwamba kweli watoto wanaweza ingia mbinguni, hawa hawashiki vitu ndani. They don't hold what? Grudges. Wewe utamchapa, wewe utampiga, lakini yeye haweki hiyo kitu ndani. Lakini sisi watu wazima, hata neno moja tu inakutosha kuweka grudge. Kuna watu wameweka grudges na wanadamu wenzao. Kuna mtu aliyekukosea, umeweka grudges mpaka leo. Wacha nikwambie, holding grudges itakufanya wewe uteseke. Itafanya Mungu asisikie maombi yako. Itafanya mbingu ikosane na wewe. Many grown-up people normally hold grudges. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati mwingi tunaona watu grudges. Grudges year 19 what? Mpaka leo bado kuna mtu tu alikukosea na bado namkumbuka mpaka leo. Inatakana huwa amesahaulika katika moyo wako atoke. Bwana asifiwe sana. Unajua, kwa sababu ya grudges, Wakristo wengi hawana afya ndani ya maisha yao. Watu wengi wana magonjwa juu ya grudges. Grudges inaletanga vitu inaitwa high blood pressure, vidonda vya tumbo, Bwana asifiwe, na mengine mengi. Na pia inazuia baraka zako isikufikie wewe kwa sababu una hold grudge. Bwana Umeshikilia unasema huyo simsamehe na huyo simwache, nitakufa na yeye. Usikubali kufa na mtu, maana hukuzaliwa na yeye. Hata ukikufa hiyo kaburi ni wewe peke yako utaenda. Hata bwana wako aliyekupenda kabisa, ikifika mambo ya kaburi hakujuangi, anasemanga hapana, wewe Rosemary enda peke yako, nilikupenda kweli, lakini sasa umekufa, enda peke yako. Hakuna uhusiano tena. Biblia inasema hakuna uhusiano kati ya walio hai na waliokufa. Na wacha nikwambie, ukiacha huyo mzee, baada ya miezi mitatu mitano atakuwa amepata mke mwingine, pengine hata ngojea aliye. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo usishike grudge ndani yako. Yesu alikuwa anamaanisha ufalme wa Mungu ni wa watoto wadogo. Na injili hii iko katika Biblia, ni mojawapo ambayo inaweza kutusaidia pia na kufanya imani yetu iwe effective. Bwana asifiwe sana. Tumehubiriwa habari ya imani hapa. Imani haiwezi kuwa effective kama wewe mwenyewe umehold grudges. Haiwezi kufaa, haiwezi kufanya kazi kama usamehi watu. Bwana asifiwe. Lazima tutoe msamaha mahali pa msamaha. Lazima uwe mtu wa kuachilia kwa haraka, maana mbingu inakuhitaji. Unaweza kosa mbingu na jambo kidogo sana. Unajua dunia ya saa hii watu wanahubiriwa jinsi watafanikiwa katika maisha. Watu wanapewa maujumbe mazito mazito jinsi ambayo wataweza kuinuka katika maisha yao, lakini majumbe ya kutengeneza mioyo za watu wamwelekee Mungu zimeachwa kando ama zimewekwa kando. Praise the Lord. Hebu fikiria kidogo. Kuna mtu yeyote ambaye umeweka kisasi na yeye? Oh, hey. Msamehe kwa jina la Yesu. Nasema msamehe kwa jina la Yesu. Hebu tuangalie Ephesians chapter 4 verse 26 to 28. Inaongea kuhusu tusiwe watu wa kuweka grudges ama tusiwe na hasira mpaka hata kufika jioni. Pastor Catherine, can you read it for us? In our kingdom, we don't hold grudges.
Ephesians, Waefeso 4:26. Mwe na hasira
Mwe na hasira
ila msitende dhambi.
ila msitende dhambi.
Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka.
Jua lisichwe na uchungu wenu bado
Haujawatoka.
Don't hold grudge. Grudge. Ukiwa mtu wa grudge inaweza kukufanya wewe, unajua kuishi na uchungu mwingi ndio imefanya watu wengi hata wakajiua ama akaua because of grudge. Mtu alikutendea jambo ukasema huyu simsamehi huyu, Bwana asifiwe sana. Hapo ndipo kifo nyingi inatokezeanga hapo, maana mtu hakusamehe mwenzake. Unasikia mtu fulani ashapotea. Unasikia mtu ashapotea. Amepotea kwa nini? Sababu alikosea mahali, na huyu mwenye amekosewa akashikilia hiyo kitu, akasema lazima nilipishe nini? Kisasi. Don't hold grudge. Bwana asifiwe sana. Grudge belongs to the devil. Bwana asifiwe. Kulipisha kisasi na kuwa na Moyo ambaye imejikunja ndani, hiyo ni ya shetani, si ya watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu inatakana tutembee free because you don't know your time. Unajua sisi hakuna mtu ambaye anajua wakati wake ama saa. Hakuna mtu anajua saa, hakuna mtu anajua dakika, hakuna mtu anajua mwezi, hakuna mtu ambaye anajua hata mwaka, hakuna mtu anajua dakika ya kwenda. Bwana asifiwe sana. Sasa just imagine wewe umehold grudge na Mungu akasema sasa njoo nyumbani, itatendeka nini? Ama Mungu akasema siku zako za kuishi imeisha. Kuna mtu mmoja katika Biblia alilima shamba akavuna mavuno mingi sana.